Ni manusura waliobahatika kuona siku nyingine ili kuelezea yaliyojiri walipokuwa safarini kutoka Nairobi kwenda Mandera.
There were about 9 they were in two groups. One group was far, one the other group. So I immediately see people running to the road to stop us.
Basi liliposimama,
So then they told us to get those who are Muslims to come out, go back to class, go back to bus.
We are all Kenyans. We are not separated by religion. Everybody can profess his own religion, but we are one country, we are one people as a nation. That was a very good message from our brothers and sisters from the Muslim community.
umoja wao ukawa nguvu na kusababisha wavamizi kutoroka wakihofia kuwa wangeungana na kuwashambulia. Hata hivyo, afisa wa polisi aliyekuwa likizoni na ambaye alikuwa kwenye basi hilo alifariki baada ya kupigwa risasi mara tatu.
The bus was being escorted, and the police vehicle had a breakdown, and the bus decided to continue without the escort.
Lori lililokuwa hatua chache nyuma ya basi hilo pia likishambuliwa na mtu mmoja kupigwa risasi.
And I heard that a mother and a husband were shot dead, but I could not, I have not seen.
Basi walilokuwa wakisafiria lilikuwa la kampuni ya Makkah, hii ikiwa mara ya pili kwa basi la kampuni hiyo kuvamiwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.